Haleluya. Tena ukiangalia vizuri yale yanaendelea duniani kwa sasa, unaona kabisa ya kwamba kama kule Israeli hivi majuzi tarehe 7 wale Hamas waliweza kuvamia Waisraeli, na walipovamia waliua watu wengi sana, na ilisababisha Israeli kukasirika na kulipisha kwa sababu ya yale madhara ambao waliletewa na Hamas kutoka pale Gaza. Na unaona wazi kabisa ya kwamba vita hiyo ambayo Israeli iliweza kujibu yale mashambulizi kutoka kwa Hamas, wale magaidi, unaona wazi kabisa ya kwamba imeleta maandamano mengi duniani. Pia imesababisha kuunganisha zaidi nchi za Kiarabu. Na kwa sasa Israeli inaonekana wazi kabisa kwa macho ya mataifa, hata katika Umoja wa Mataifa, ya kwamba ni kama imekosa kwa kuvamia watu, kwa sababu watu wengi wamekufa pale Palestine. Lakini ukiangalia vizuri katika maandiko, unaona wazi hii ndiyo njia ambayo itatumika kuunganisha dunia. Israeli ionekane kama ni vichwa ngumu. Israeli itaonekana mbele ya macho ya mataifa kana kwamba hawatii ile sheria ya kivita ambayo inasema huwezi ukafahamia labda makazi ya watu, hospitali na nini, na itasababisha vizuri kabisa kuunganisha dunia, kutengeneza dunia dhidi ya ile siku ambayo maandiko yaweka wazi katika Zakaria 14 ambayo iko kule mbele yetu, ambayo mataifa yatajikusanya. In fact, ukisoma katika Zakaria anasema, nitakusanya mataifa yote walete vita juu ya Yerusalemu, na huo mji utapigwa na watu watatekwa nyara, wanawake watafanyiwa ujeuri. Lakini pale chini anasema vizuri kabisa, siku hiyo miguu yake itashuka katika mlima wa Mizeituni, na ataweza kupigana na hao majeshi ambao watakuwa wameletea Israeli dhiki kuja kwa Yesu kwa pili. Unaona wazi kabisa ndugu yangu ya kwamba mahali sisi tuko kwa sasa, unaona kama watu wa mataifa ya kwamba Biblia iliweza kuahidi vizuri sana katika Warumi. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 11 mstari wake ni wa 25 na 26, inakuonyesha wazi kabisa ya kwamba Mungu alipanga katika mpango wake, alipanga akasema hesabu ya mataifa itakapoingia ndani, Mungu ataelekeza mawazo yake na kuokoa wana wa Israeli. Kwa hivyo wana wa Israeli wataokolewa pale mwisho mwisho. Kwa hivyo inakuonyesha kabisa ya kwamba sisi watu wa mataifa, kwa neema ambayo Mungu alitupa kwa kufanya Israeli kuwafunga wasielewe masuala haya, akaweza kutupea nafasi sisi watu wa mataifa, sisi ambayo hatukuwa watu, kwa neema yake ya ajabu, neema yake Mungu kwetu sisi ya ajabu, ya kwamba alipanga ya kwamba ataweza kutuunganisha na watu wake ambao aliwaahidi Waisraeli kupitia ahadi ambayo alipea Abrahamu, Isaka na Yakobo. Na kwa hiyo ahadi yake Akatuhesabu sisi na kutuleta kutuunganisha pamoja na watu wake kwa kutupa nafasi alipomleta Yesu Kristo afe msalabani ili sisi tukaweze kuokolewa. Na akafungua mlango kwetu sisi watu wa mataifa, watu ambao hawakuwa na nafasi, tukafunguliwa mlango ya wokovu tukaweze kuingia. Na ameweka wazi katika kitabu cha Warumi ya kwamba wakati saa itakapofika, hesabu ya mataifa ikiingia, katika nyingine hesabu yao ikishafika, Mungu ataelekeza mawazo yake pale Israeli kuokoa watu wake, watu aliowaahidi. Na unaona wazi kabisa ndugu yangu ya kwamba kanisa tunafaa tutoke kwa ujinga na tukaweze kujiandaa kabisa kwa kutubu na kuondoka katika uovu wote, kwa kutoka katika maofu, dhambi ambayo tumeweza kushikashika. Kwa sababu ukiwa na maisha ya kanisa kwa sasa, saa zingine unashangaa kwa sababu ya tabia yake. Kwa hivyo ni wakati ambao tuko na wakati wa kuweza kutubu na kujiandaa. Na pia watu wote Mungu amewapa nafasi kwa sababu mlango haijafungwa. Na ikifungwa, unajua wazi kabisa haitaweza kufunguliwa. Unaona wazi kabisa aliahidi siku moja atakuja na kuchukua kanisa katika unyakuzi. Unyakuzi ambayo iko mbele yetu wakati wowote ambao inaweza kufanyika. Kwa hivyo ni vyema sisi tukajiandae ili tukaweze kufaidika kwa kukutana na yeye, ili tukaweze kuokolewa. Tusipoteze wakati huu, wakati huu ambao tuko na mlango ambao imefunguka, ambao iko karibu kufungwa, kwa sababu tunajua wazi kabisa unyakuzi ikifanyika, watu watatamani nafasi hiyo, lakini haitapatikana tena. Kwa hivyo ni vyema kwetu sisi tukaweze kujiandaa kabisa kwa kuishi katika maisha ya utakatifu. Maana anasema kama vile yeye alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenyu wote, kwa kubadilishwa nia, kwa kuacha yale ya kwanza, mahali alitupata ya kwanza. Alipotupata kwa matope tumezama, na akatufungulia mlango ya neema ya kwamba sasa ametupa nafasi ya msamaha, ya kutusamehe dhambi. Kwa hivyo tuishi kulingana na mapenzi yake ili tukaweze kuokolewa. Ya pili, lazima tujue uhusiano wetu kama kanisa na Waisraeli na nchi ya Israeli, ya kwamba ni ndugu zetu, tunafaa tuwaombee amani yao, kwa sababu najua kabisa adui ya Israeli ni adui wa Mungu. Maana alisema ukibariki Israeli, Mungu ataweza kukubariki. Ukilaani Israeli, Mungu ataweza kukulaani. Kwa hivyo ni vyema tuweze kuelewa mahali tuko, majira ya kinabii, ya kwamba nafasi ni kidogo, tutumie nafasi hii vizuri kama vile wana wa Israeli walitumia nafasi yao vizuri siku zile wakitolewa katika nchi ya Misri. Walipewa masharti, wakaambiwa ni lazima waweke damu katika mimo ya milango yao, wakaweze kujiandaa, wamevaa viatu vyao, wamefunga viatu, wakule tena chakula haraka haraka, kwa sababu saa 6 ya usiku Mungu aliahidi ya kwamba ataweza kuja na kuwapiga wale wazaliwa wa kwanza wa nchi ya Misri katika siku zile. Na Waisraeli walifata yale maagizo, na kukakuwa na tofauti kati ya Waisraeli na Wamisri. Kwa hivyo pia sisi kanisa tujiandae haraka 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 haraka. Hakuna wakati wa kupoteza, kwa sababu ukipoteza wakati utapitwa na mambo ya ajabu. Utapitwa na ufalme wa Mungu ukipoteza wakati na kucheza cheza kwa dhambi.
Ni wakati wa kutubu na kujitenga kwa maovu yote na kuishi maisha yetu hapa duniani kwa ajili yake na si kwa ajili ya tamaa zetu, kwa ajili yake yeye aliyekufa kwa ajili yetu, akajitoa kwa ajili yetu, akatoa maisha yake yote kwa ajili yetu, ili sisi tuwe na nafasi ya kuunganishwa pamoja na yeye kwa upendo ambao aliweza kutupenda. Amen.